Ndugu wanahabari, Siku ya Ushirika Duniani kama mnavyotambua ni tukio muhimu linalowakutanisha wanaushirika kutoka maeneo mbalimbali pamoja na wadau wa sekta hiyo kwa madhumuni ya kuimarisha mshikamano, kujifunza, kubadilishana uzoefu na kutathmini mchango mkubwa wa ushirika katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Hivyo, maadhimisho ya mwaka huu yamebeba malengo makuu yafuatayo. Moja ni kuwakutanisha wanachama wote wa ushirika kutoka pande zote za Zanzibar pamoja na wadau wa sekta ya ushirika katika maeneo mengine. Lakini mbili ni kutoa fursa ya kujifunza, kubadilishana uzoefu na kuonyesha shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazotekelezwa kupitia vyama vya ushirika Zanzibar, Tanzania na kwingine kote. Lakini tatu, kuelimisha jamii kuhusu nafasi na manufaa ya vyama vya ushirika katika ujenzi wa uchumi shirikishi. Lakini nne na la mwisho ni kujadili changamoto zinazoikabili sekta ya ushirika na kuweka mikakati bora ya pamoja ya kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya 15 tangu kuanza kuadhimishwa rasmi hapa nchini. Katika kipindi hicho, sekta ya ushirika imeendelea kuwa nyenzo madhubuti katika kuwawezesha wananchi hususan wa kipato cha chini kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji, biashara na huduma, na hivyo kupelekea kuboreka kwa maisha yao. Ndugu wanahabari na ndugu viongozi, zaidi ya hayo, vyama vya ushirika vimeendelea kuwa chachu muhimu ya kuimarisha mshikamano wa kijamii, kuongeza uzalishaji na kukuza usawa wa kijinsia. Lakini pia imewezesha kupanua fursa za kiuchumi na kuchochea maendeleo jumuishi katika jamii zetu. Hivyo basi, wizara inatoa wito kwa wananchi wote Unguja na Pemba, wanachama wa vyama vya ushirika na wadau mbalimbali kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maadhimisho haya muhimu ambayo tunayatarajia yatafanyika kesho, na mgeni rasmi ni katika maadhimisho haya tunamtarajia kwa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.